Kuwinda kile nacho kimsingi kilikuwa kihesabiwa kuwa kimekufa chenyewe, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma zake akaruhusu. Na katika vitabu vingine ilikuwa ni marufuku kula ulichokiwinda kama hujawahi kukichinja. Umekipiga mshale, umekipiga mkuki, ukakikuta kimekufa mpaka ukikute kizima, alafu wahi kuchinja. Yaani ile sherehe ya kuchinja ibaki pale pale kwamba lazima uchinje. Sasa kwetu sisi imepatikana nafuu kubwa katika hayo, tutayasema huko mbele. Hurrimat alaykumul maitatu, imekuwa haramu kwenu au ameharamishwa kwenu aliyekufa mwenyewe mnyama kumla. Wadamu, na damu, na imetiwa alifu na lamu hapa, the blood, damu halisi, damu hasa. Viko vitu vinakaribiana na damu kama vile maini. Zile ini unajua ukiliblenda, kilisaga saga, unaweza ukalifikiria kuwa ni damu. Hata lenyewe linapotoa maji maji yake inaonekana damu. Na katika mchakato mzima wa kutengeneza damu, ini linahusika tena sana katika kuproduce damu, ini linahusika. Na ndio maana zamani katika dini ya Kiyahudi ilikuwa hawali maini. Nafikiri mpaka sasa wale committed Mayahudi hawali maini. Na bado vile vile hata leo kiafya ini ni kitu ambacho kama hakijathibitishwa na daktari kwamba hili linaweza likaliwa, bado ni kitu kimoja cha hatari sana. Sijui dokta, hao watu wetu wanaothibitisha mifugo hao wanakuwa makini kwenye maini? Bado kuna mashaka eh? Kwa sababu hata kesi za wakati mwingine mtu kuwa matumbo hayako vizuri, kula maini, kuna wakati mwingine kunahusika katika mambo ya kula mtu akawa anapata tumbo la kuharisha na nini, digestion yake haiendi vizuri. Kwa hivyo yako haya ndio maini, kwa sababu ina asili ya damu. Wadamu, na damu halisi, damu hasa tunakubaliana sote kwamba hii ni damu, hiyo ni haramu. Ama vile ambavyo vimetengenezwa na damu, kuna maneno mengi ndani yake. Walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe. Na nikasema hapa wanazuoni makini wanasema Mwenyezi Mungu akasema nyama ya nguruwe, hakusema na nguruwe, kasema na nyama ya nguruwe, kwa sababu unaweza ukanufaika na vitu vingine vya nguruwe kama mifupa, kinyesi, kwa sababu madhumuni yake si kula. Kinyesi cha nguruwe ni mbolea, na wanatuambia katika mbolea za samadi, mbolea za samadi ni mbolea za vinyesi. Mbolea ya kwanza inayoongoza kuwa ni bora ni kinyesi cha binadamu, halafu kinachofuata ni kinyesi cha nguruwe, kuliko hata cha ng'ombe, cha mbuzi, cha kuku. Na Machina wanatumia sana vinyesi. Nafikiri mkongwe kama sijui kama utakuwa unakumbuka, wakati fulani Pemba walikuja wa Korea au wa China kwa ajili ya mambo ya kilimo, maeneo ya vitongoji kule, wakawa wanalima kwa kutumia vinyesi vya binadamu. Tena wanakuja hasa mijini humu, kwenye makaro wanavichukua hasa, na wakenda kule kulima. Bilingani moja linatokea kama ndizi ya mkono wa tembo. Bilingani linakuwa kama hivi, hasa vinyesi vya binadamu. Dar es Salaam waliwahi kuzuka mgogoro mmoja kwamba michicha mingi inayolimwa kwenye mabonde ya Dar es Salaam pale ilikuwa inategemea vinyesi vya nguruwe. Ikawa maneno kweli, nikawahi kushiriki mjadala mmoja Waislamu wanajadiliana juu ya jambo hilo, lakini nikawaambia madhali kinatumika kwenye ardhi na ni kinyesi cha nguruwe kwa maana ya mbolea, hatuwezi kusema mchicha sisi utakuwa haramu, lakini kutahadhari ni jambo muhimu. Kwa hivyo lahmul khinziri, nyama ya nguruwe ndio inayozungumzwa zaidi, lakini mifupa ya nguruwe pia inatumika wakati mwingine hata katika kujazia mifupa ya binadamu inapokuwa katika teknolojia iliyoendelea, binadamu akibanjuka anajaziwa mfupa wa nguruwe ndani ya mwili wake, kwa sababu anasema nguruwe baadhi ya vitu vyake vinaweza kufanya kazi sambamba na mwili wa binadamu katika taaluma walizofikia sasa. Macho pia eh? Kuna vitu vinatumika vya nguruwe. Bwana, haya kama ishafika huko teknolojia, hatujaona hakika sana, lakini ziko teknolojia tunazosikia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari kwamba viungo vya nguruwe vinafika mahala vinaweza kumsaidia binadamu.
Na huenda ikawa ndio sababu kwa nini dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi, hata Wakristo wamebadilika tu wenyewe, lakini ndani ya dini yao ukifuata utakuta vile vile nguruwe anakuwa ni haramu kumla, sababu inaonekana kubaki kwake kama reserve kwa ajili ya mambo ya binadamu ndio bora zaidi kuliko kumfanya kuwa ni kitoweo. Na hata katika maabara kubwa kubwa wanapokwenda kusomea udaktari, mmoja katika wanyama ambao wanapimwa kwa ajili ya madawa mbalimbali ni nguruwe. Kinachomdhuru nguruwe kinamdhuru binadamu, na kinachomtibu nguruwe kinamtibu binadamu, katika kanuni ya jumla tu. Kwa bado anatumika katika mambo ya experiment, katika mambo ya utafiti wa kiafya. Wama uhilla lighairi llahi bi, na kile ambacho kimenyanyuliwa sauti ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Maanake Waislamu tunapochimba sisi tunasema bismillahi Allahu akbar, ndio zetu. Sasa kuna watu wanachinja kwa ajili ya mizimu. Enzi hizo wakichinja kwa ajili ya Hubal, Sadana, Manata, Uzza na masanamu mengine, au kwa ajili ya mtu ambaye keshakufa, bwana mkubwa tunakuchinjia huyu, sadaka yako. Sasa inakuwa kuna madhumuni fulani ya ibada ya asiyekuwa Allah katika kumchinja huyu mnyama. Na kwetu sisi Waislamu na watu wa dini nyingine, kuchinja ni sehemu ya ibada. Ama uchinje kama kitoweo au uchinje kama ibada, kama tunapochinja mfungo tatu udhiya, tunapochinja hakika, tunachinja kwa ajili ya ibada. Sasa ikishakuwa ibada ile imeelekezwa kwa asiyekuwa Allah, basi itakuwa haramu kula nyama hiyo. Si kwamba nyama hiyo inadhuru mtu, wala sije mtu akasema ikipimwa kiafya itakuwa na bakteria, itakuwa anaweza kuwa kachinjwa kawaida kabisa, lakini madhumuni ya kuchinja hayakubaliki kidini. Kwa hivyo haramu hauji kwenye nyama yenyewe kama nyama, unakuja kwenye tusiwape nguvu watu wenye madhumuni ya imani potofu. Tumefahamiana? Yaani kwa mfano, Mungu atupushe mbali, wako sasa hivi watu duniani wakioana katika ndoa za jinsia moja, yani mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, wanafanya karamu. Sasa je, kula chakula kile kina madhara? Lakini dini itasema haramu kula chakula kile. Si kwa sababu kina madhara, kwa sababu unawapa nguvu watu wanaofanya jambo ambalo halikubaliki katika dini. Sasa umekwenda kula kwenye karamu yao, maana yake nini? Maana yake unakubaliana na yale wanaoyafanya. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo uharamu wa kula kilichochinjwa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya masanamu, si kwa sababu chenyewe kama chenyewe kina madhara. Ni kwa sababu tunaipa nguvu itikadi ambayo sisi hatuitaki ikiwa tutakwenda kula vyakula vile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndio imekuja wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichonyanyuliwa sauti kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Walmunkhaniqatu, na kilichonyongwa, hakijachinjwa hicho, kimenyongwa, ama kwa kitanzi cha kamba au hata kwa mkono, akakibinya mtu mpaka kikafa, ikiwa kuku, ikiwa nani, yoyote ule. Kwa sababu hizo ni namna za maita, ni namna ya kilichokufa chenyewe, haidhuru kimekufa kwa njia, lakini njia yenyewe si ya kuchinja. Hata kilichobanwa pumzi, kazibwa pua, kazibwa na mdomo, au akafungwa pua na mdomo, au ndo kama walivyo wanyama maskini ya Mungu wakamtia matambara kwenye pua au pamba kwenye pua, halafu mdomo wakaubana, wakafunga kamba kutoka kichwani mpaka kwenye kidevu huku wakakaza, ikawa mdomo haufunguki na pamba ndo zimo au vitambaa vimo puani mpaka kafa. Huyo ndo kakabwa tu. Na mara nyingi haya yanafanywa na waganga wa kienyeji kwenye hayo mambo yao wanaoyataka, wanawaonea wanyama. Kuna kipengele cha animal rights wanakiviolate hawa wanaofanya mambo ya uganga katika mambo ya slaughtering na nini. Siku moja kuna timu fulani ya mpira, ushindani mkubwa baina hizo timu mbili. Sasa mimi nilikuwa nafanya mazoezi nao wale watu, sikuwa nimesajiliwa, wakaniita kwenye klabu yao siku hiyo ndo wanacheza mechi saa 10. Basi tumekwenda pale saa 8, kaja mganga, wachezaji wote wameingia ndani mle, tenga zima, susu lile zima la kuku, anatoa mmoja mmoja, anasema maneno yake, anakata kichwa alafu anamwachia.
Anakata ghafla afu anamwachia. Basi yule kuku unamuona anapiga, anakwenda papa, anagonga viambaza, shingo, kichwa kishatoka. Piga mabio huku na kule, anaanguka. Akianguka anachagawa. Anasema hapa pana ubaya, sio nini. Anachukuliwa mwingine, tenga zima kalimaliza. Imeli ni huruma kweli. Sasa hawa jamaa hawa mbona wanawaonea wale kuku, na ni uganga huo. Mimi kuanzia pale nikawa siendi kufanya mazoezi tena na ile timu. Iliniletea tabu sana. Nimekaa muda karibu miezi mitatu kichwani mwangu lile tukio nalileta, nali visualize kwenye macho yangu. Sijui kuku wangapi walikuwa wale. Kata kata tu vichwa. Sasa hizo nazo ni mashaka. Walmauqudhatu, na aliyepondwa au aliyegongwa kwa kitu kizito. Mkongo kule tunamuita kibudu huyu. Si unamjua kibudu? Aweza kugongwa na gari, gari la ng'ombe, pikipiki, hata baskeli kwa hawa ng'ombe na hawa nani kuku. Aliyegongwa huyu na kitu kizito. Kwa hivyo kupigwa chuma, kupigwa nyundo, nondo, jiwe, kugongwa tu na ukuta, kugongwa na gari, kugongwa na baskeli kama ni kuku, pikipiki, wote hawa watakuwa ni, ikiwa umemuwahi kabla hajafa, ana nguvu zake. Wako wanazuoni waliosema kuwa imeruhusiwa, lakini juu ya hivyo ina mjadala. Lakini ikiwa kifo chake kimetokana na kupigwa kitu kizito, kugongwa, basi moja kwa moja atakuwa hafai, maana ameshafikia kufa. Walmutaraddia, tuna aliyeanguka kutoka sehemu ya juu, kama vile kaanguka kutoka mlimani, kaanguka kutoka kwenye mti, kaanguka kutoka kwenye nyumba. Zamani ilikuwa kwa hawa Arabu kondoo na mbuzi, hasa kondoo wanaanguka kutoka kwenye milima, kwa sababu wanapanda nao milimani wale. Wakati wa kushuka anaweza kuporomoka akajipiga na jiwe chini, lakini hawamwachi. Nasema hii nyama tena, anaamua kuchinja chinja na katakata, anakuja nayo mjini huku, anaweza kuuza, anaweza kupeleka nyumbani kwake, na hawaambii kama huyu alianguka. Sasa tulimchinja tu, tulimuona hali yake si nzuri, tukaona tumwae kumchinja, hawaambii. Kwa hivyo naye huyu aliyedondoka, alianguka, ikawa kifo chake hakikutokana na kuchinjwa. Wanatihatu, na aliyechomwa pembe kapigwa na mwenzake kwa pembe, katobolewa. Wanapigana wanyama wakati mwingine, anaweza kupigwa pembe ya shingo akatoboka, au anaweza akapigwa ya tumbo akatoboka, anaweza akapigwa hata ya mgongo ikawa chanzo cha kufa kwake. Na si lazima pembe tu, chochote kile kitu chenye ncha kikampiga, ikawa kifo chake kimesababishwa na jambo hilo, huyo haruhusiwi kuliwa. Wama akala sab'u, na kilicholiwa na mnyama mkali au mnyama winja, mnyama winda, wengine mnyama winja. Bamrisho, mnyama winja unamjua eh? Kama ngawa vile, hata hawa mbwa nao, mbwa mwitu, fisi, simba, chui, anayewinda. Wengine wanatumia neno kuwinja katika lahaja, lakini kuwinda ndio fasaha. Mnyama winda. Kwa wanyama winda watakuwa simba, chui, fisi, mbwa mwitu, na hata paka anaweza kuwa mnyama winda akimfukuza kuku ati, hasa mipaka shume, ngawa. Lakini hata chatu anaweza kufanya hivyo, si lazima awe wa miguu minne tu. Na hata mamba anafanya. Mamba anakula ndege, anakuja mtoni pembeni pembeni, wale ndege wanaruka ruka wakibabaika, mara naye anaruka nao. Wa karibu karibu hapa anaruka tu, anamkamata. Sasa anaweza kuwa kamla sehemu fulani, alafu sehemu fulani akabaki. Na fisi vile vile anaonea sana hawa wanyama wadogo wadogo. Fisi anaogopa sana wale wakubwa wenye pembe, inakuwa vita vyao vikali wale. Lakini vibuzi vidogo vidogo vikondoa anavionea sana. Naye anaathiri.
Sasa aliyeliwa na wanyama hao kama fisi na wengineo. Lakini katika kesi hii zote zilizopita, anasema kuanzia hapo almunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaradiyatu wannatihatu wama akala sab'u illa ma dhakaitum, isipokuwa mlichowahi kukichinja, yani mlichokichinja kabla ya kufikia mauti yake. Umekwenda mmemkuta mtu anamnyonga mnyama, mkamzuia hey, hey, hey. Halafu mkamwona yule mnyama anafurukuta furukuta bado, lakini survival yake ngumu kupona kwake, mkawahi kumchinja ikatoka damu, basi mtakuwa mmeokoa ule uharamu, utakuwa umepotea. Ingawa panataka ufundi mkubwa hapo, kwa sababu mtu anaweza akafanya ujanja kisha nyongwa akamchinja, lakini dalili yake kubwa ni kwamba ukimchinja ikatoka damu, maana yake alikuwa hajafa bado. Na damu inatoka kwa kusukumwa kwa nguvu na miguu anapiga mateke, kwa hivyo umewahi. Kuku amegongwa na gari lakini mguuni au kiunoni, anafurukuta, lakini ukajua huyu hawezi kusurvive kwa siku moja mbili atakufa tu, ukamchinja, umemwahi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo huyo almutaradiyatu wanatihatu wama akala sabu, na vile vile aliyeliwa na nyama mkali, kwa mfano kamfukuza, kamkamata kwenye kiuno, papatu papatu, mkafika nyi fisi au chui nini, akakimbia, lakini kamwacha kishamjeruhi, lakini bado mzima, mkawahi kumchinja, basi mtakuwa mmewahi kumuokoa. Sema lile eneo ambalo katumia mdomo wake yule mnyama ni vyema kulikata lile ukaliondoa, kwa sababu pia na wao wale haiaminiki sana midomo yao, inaweza kuwa pia ina vitu vinavyoweza kutuathiri sisi katika miili yetu, wala watu hawaamini sana mambo ya kukosha. Kwa hivyo illa ma dhakaitum, isipokuwa mlichowahi kukichinja, hicho mtaruhusiwa kula. Wama dhubiha ala nusubi, na kilichochinjwa lakini kwa ajili ya viguzo. Nusubi ni viguzo. Zamani watu walikuwa wanaweka nadhiri kwenda kuchinja kwenye viguzo fulani, hasa maeneo ya Arabuni. Viguzo vyake vinafanana na vile ambavyo viko pale Forodhani pwani vile, siku hizi vimeunganishwa vile, au vya Jamhuri Garden vile ambavyo vimepitishwa na mnyororo, au makumbusho kubwa, makumbusho ndogo, au botaniki huku ziko, vinakuwa viguzo vidogo hivi, alafu huku kuna mnyororo na kuna mnyororo, naungana kiguzo kingine kwa mnyororo na kingine kwa mnyororo, vile viguzo haviwi zaidi, vinakuwa kama size hii ya kamera juu kidogo basi. Sasa zamani ilikuwa panatengenezwa viguzo maalum, alafu anakuja mtu anachinja kwenye kiguzo hicho kwa madhumuni maalum. Tumefahamiana eh? Wa madhubiha ala nusubi, na kuna maeneo mengine kwenye mawe wanakwenda kuchinja kwenye mawe, wengine kwenye mapango, wengine kwenye miti eh? Maarufu eh? Nini? Viguzo, vibuyu, mibuyu, sawa, miti yote katika jumla ya miti, lakini muhimu wanakwenda kwa madhumuni yao maalum ya kiibada. Inakuwa hachinjiki pengine popote mpaka kachinjwe pale kwa sababu zake maalum. Hii tumesema ndo ile ile ya kuchinja kwa madhumuni mengine yasiyokuwa ya Allah. Kimsingi hana madhara yule kwa sababu kachinjwa, lakini tutasema tukila tunatoa nguvu kwenye hizi imani zisizotakiwa. Tumefahamiana? Ni kama mtu anafanya mambo ya uganga, akishapiga ramli anakuja kukupeni kahawa barazani pale na tende au kashata kunyweni, lakini mnajua kwamba akishamaliza ramli akipata pesa ndio anakuja kutoa pesa hii. Sasa ndio mnamsupport yule, endelea na ramli yako, sisi tuletee kahawa tu. Kwa hiyo kimadhumuni tunasema hatuwezi kuruhusu kwa sababu ya madhumuni, si kwa sababu hajachinjwa kwa taratibu zinazotakiwa. Yale madhumuni ya mchinjaji. Lakini nimeikuta tena watu wenye misimamo mikali wanasema hata alochinjwa kwa ajili ya maulidi, hata alochinjwa kwa ajili ya dhikri, hata alochinjwa kwa ajili ya hitima. Kwa sababu maulidi madhumuni yake si kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hitima madhumuni yake si kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hata hiyo dhikri sio madhumuni yake kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hata kama wanazuoni wanatofautiana juu ya kukubali na kutokukubali, lakini si kwa kiwango cha kwamba anashirikishwa Mwenyezi Mungu basi kilichochinjwa kwa ajili ya maulidi au hitima au dhikri kikawe haramu. Hawa walizidi mno, wamekwenda mno kwenye fatwa, wafungwe speed governor warudi kidogo nyuma. Tumefahamiana vizuri hapo? Misimamo mikali haiwezi kusaidia. Mwisho atasema aliyechinjwa kwa ajili ya tablighi Ijtimai asiliwe kwa sababu si wako wanaosema ijtimai haifai. Haya, tutafika wapi? Kwani pale pana madhumuni ya kumshirikisha Mungu? Hata kama huitaki, lakini madhumuni sio kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa utamuuliza swali, je, kama huko alichinjwa kwa ajili ya karamu ya pombe, halafu watu wakaiba nyama wakatengeneza mishikaki ukala, itakuwa halali, itakuwa haramu? Atakwambia haina neno, si kwa sababu nyama tu imekuja kuuzwa. Ala, kule imechinjwa kwa ajili ya karamu ya pombe, wewe unasema hakuna tatizo. Huku akichinjwa tu kwa ajili ya khitma na maulidi utasema ana tatizo. Tatizo lake liko wapi? Na watu wamefuata taratibu zote za kuchinja. Tusende mno katika nini? Katika fatwa. Swala la shirki sawa, iko wazi kabisa. Lakini haya masala ambayo tunatofautiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kuna vitu vingine tusiende mno. Tufike mahala kama huitaki khitma, huitaki maulidi, sema msimamo wako, lakini usiharamishe kilichopikwa kwa ajili ya shughuli ile. Tumeelewana vizuri hapo? Mwisho mtu ataharamisha hata kilichopikwa kwa ajili ya harusi. Harusi haitaki. Dada yetu kaolewa lakini si hatutaki. Kwa hivyo haramu kula chakula kile. Tutakwenda huko mwisho. Na ndio tulivyo Waislamu sisi. Tukianza kuchukua misimamo kwa sababu binafsi, tutafika mahala tunaanza kugombana na tunatumia rungu la haramu, haramu, haramu. Sheria haijasema hivyo. Wa madhubi ala nusubi, na vilivyochinjwa kwa ajili ya viguzo. Wa an tastaksimu bila azlami, na kutafuta bahati kwa mabao au kwa ramli. Mtu anaitafuta bahati yake kwa njia ya ramli. Azlam ni mbinu mbalimbali za kupiga ramli, kama vile toboa toboa, tombola, hizi tunazoita bahati nasibu, lakini wao wanazipeleka kwenye ramli, kwamba unatafuta bahati yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ramli. Zina hatua chungu nzima. Kuna ile hatua ya kamari ile ya kuchukua zamani shilingi, upande mmoja una mwenge, upande mmoja una kichwa, alafu inarushwa hivi, alafu mtu anaidaka paa, anaiweka hivi, agua kichwa au mwenge. Bamrisho, unaikumbuka ile? Kisha unaagua mwenge, kama unaweka pesa pale, ukiagua mwenge, kama ni mwenge umepata, kama si mwenge kichwa umefutwa. Ile ni kamari, lakini kuna watu wanaitumia kama ramli pia, kwamba unataka kwenda hii safari basi tizama hii hapa, huku kuna kichwa, huku kuna mbuni. Unataka upande gani? Upande wa kichwa, anairusha. Ikitokea kichwa safari nenda, ikitokea mbuni usende. Anairusha juu paa, alafu hivi anairusha hivi, inazunguka, anaidaka, alafu anaiweka pap. Ulisema kichwa tunafungua, mwenge usende, mbuni usende, hii safari mbaya. Ni ramli pia ya namna yake, kwa sababu mnazitafuta bahati kwa vitu ambavyo si vya uhakika alivyovipanga Mwenyezi Mungu. Mmejipangia wenyewe katika vichwa vyenu. Wao walikuwa na vikombe kwa wakati wao vinaitwa kidah, kama viglasi. Kile kiglasi kinaachiwa kwenye ubao kizunguke, kinazunguka, halafu kinakwenda kuishia mahala, kinamaliza mzunguko wake. Kimaliza mzunguko wake, kinatazamwa kilivyokaa. Kama kimepinduka inakuwa manake nini? Kama kimeelekea ubavu huu manake nini? Kama kimeelekea huku manake nini? Wanazitafsiri kwa namna mbalimbali. Sitaki kuzitoa hizo namna, ikawa kwenye chombo cha habari nimefundisha mambo ya kupiga ramli. Inataka kufanana na ule mchezo wanacheza watu, kinakuwepo kitu kama chaki hivi ndogo, alafu ina vidoto huku kimoja, huku viwili, huku vitatu, mpaka sita. Alafu kinatiwa kwenye kibakuli au kidubwana kidogo hivi, kinatikiswa tikiswa, alafu kinaachiwa. Namba inayokuja juu ndo namba yako. Ule mchezo alafu pamechorwa nyoka hivi, sijui unapanda mara kakumeza mara sijui nini Kile kidubwana kile chenye vidoto vidoto kile. Kile ni khidah kile. Kazi yake kukuchagulia wewe bahati. Kwa hivyo walikuwa na njia mbalimbali za kufanya mambo haya. Kwa ujumla wake hii ni ramli, kuagua mambo, kubahatisha. Ndo antastaksimu bila islam, kutafuta bahati kwa njia ya mabao au kwa njia ya ramli. Na ndo mpaka bahati nasibu inaingia vile vile katika utaratibu huo. Mpaka tombola ile toboa toboa zinaingia, ingawa zile zimeelekea kwenye mambo ya kupata kiuchumi, hizi zimeelekea kwenye mambo ya maisha kila siku. Ukitaka mke unakwenda na kufaa kufai, unapiga ramli. Ukitaka kufungua duka panafaa hapo mahala pafai, unapiga ramli. Ukitaka kufanya biashara, ukitaka kuomba nafasi ya masomo, Alimradi kutaka kwenda kununua suti mpya, kila unachofanya we ramli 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 ramli, utoke nyumbani kwako bila ramli. Hayo yote yamekatazwa. Dhalikum fisqun, hilo kwenu ni uovu, kufanya jambo lolote katika hayo, kufanya mambo ya maovu msifanye. Uchafu huo hautakiwi kwa mtu mwenye imani yake. Hichi ndo kipande ambacho tulikizungumza tukasimama hapa penye tuta. Sasa leo ndo somo letu linaanza, al-yauma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa makafiri na dini yenu, hawatoiweza tena. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema aya hii ndio ya mwisho kuteremka katika Qur'an. Baadhi ya wanazuoni hawakubaliani wote. Wengine wanasema aya mwisho ni inna fatahna laka fathan mubina. Na wengine wanasema idha jaa nasrullahi wal fath. Lakini inaonekana mjadala mkubwa huko baina hii na ile inna fatahna laka fathan mubina. Al-yawma, leo hii, al-lilhuduri, this day au today, ndo al-yawma, leo hii. Na aya hii inasemekana imeteremka katika uwanja wa Arafa au katika viunga vya Maka kwa ujumla wake katika Hijjatul Wadai. Al-yawma, leo hii, yaisa alladhina kafaru, wamekata tamaa waliokufuru, min dinikum, dhidi ya dini yenu, hawaiwezi tena. Wao walikuwa wanataka Uislamu usipate nafasi katika ulimwengu, walitaka kuua mbegu ya Uislamu, wammalize Mtume Muhammad sallam mapema kabla hajapata wafuasi, na wale wafuasi wake wamalize wote kabla dini haijaenea. Lakini matokeo yake sasa amekuja na jeshi la watu wasiopungua 10,000 kuikomboa Maka. Amekuja na watu wanakaribia laki nzima kwa ajili ya kufanya hija. Tayari ameshaweka rekodi kubwa kabisa ambayo haijawahi kuwekwa kabla yake. Sasa hivi tunazungumzia mamilioni ya watu wanaokwenda hija, na limesimama, halijarudi nyuma tena. Kuna vipindi tu vya Uislamu kushamiri na kuna vipindi vya Uislamu kudorora katika historia, lakini sio kumalizika kwa Uislamu. Hakuna tena historia ya kumalizika kwa Uislamu tangu alipoikomboa Maka, ni kuendelea tu. Kuna wakati Waislamu wanashamiri na kuna wakati wanadorora. Vipindi vya mdororo vipo na vipindi vya kushamiri vipo, lakini si kumalizika. Basi al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa makafiri na dini yenu, hawezi tena kuimaliza. Fala takhshawhum, basi msiwachelee wao. Wakhshawni, nicheleeni mimi. Msiwaogope wao, niogopeni mimi, msije mkanikera mimi, mkaniasi mimi. Hao tena pambaneni nao, lakini msiwaogope. Muishi tu duniani kwamba wako watu hawakubaliani na sisi, kama ilivyokuwa binadamu hatakiwi kumwogopa mbu. Ajue tu kwamba mbu yupo na anaweza akaniletea malaria. Sasa nifanye nini kuishi katika dunia hii na mbu huyu? Binadamu haogopi nzi, lakini anajua kuwa nzi yupo na anaweza akanisababishia kipindupindu, lakini haogopi, hamuogopi nzi. Anaishi tu kwamba nzi huyu naye yupo, naishi vipi kujiepusha na madhara yake. Sasa na makafiri wapo, lakini hakuna haja ya kuwaogopa tena. Sasa ni kuishi duniani tu, namna gani tutakwenda nao? Wakhshawni, niogopeni mimi. Halafu yanajirudia maneno, alyauma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yenu. Dini imeshakamilika, yalobakia ni yale yale tu yanayojitatua yenyewe kwa yenyewe, formula zake ni zile zile. Mambo yamekamilika. Likitokea tatizo mfanye nini? Yakitokea mafanikio mfanye nini?
Hakuna tena nyongeza. Dini ni ile ile kamili, lakini imo ndani ya mzunguko ule ule wa kupambana na kila kitu kinachowakabili katika dunia. Siku moja alichallenge mtu mmoja akasema, katika watu wa upande wa pili, sio wa imani yetu, kwamba je, mnasema dini imekamilika, itakamilika vipi dini na binadamu kila siku wanaendelea? Dini itakamilika vipi? Nikaambia kisayansi binadamu anapozaliwa anakuwa, si anaanza mchanga, halafu anakuja kuwa mtoto na kuwa kijana, lakini hakuna mahala akifikia inakuwa ndio kashamaliza kukua. Hakui tena, kama ni urefu haongezeki. Sasa itakuwa ni kuchakaa tu, humtarajii tena awe na viungo zaidi, awe na ziada ya mambo. Mambo ni yale yale, lakini namna ya kuyatumia tu mpaka kufa. Wako waliosema miaka 21 na wako waliosema miaka 40. Akifika hapo mtu hakui tena, urefu wake ndio huo huo, hawezi kuongezeka tena. Anaweza kujaa, anaweza kukonda, anaweza kuvimba, anaweza kukunyaa, lakini tena usitarajie atakuwa zaidi ya hapo, hakui tena, ndio kafika mwisho. Sasa Uislamu nao baada ya siku hii haukui tena, ni ule ule, ni kujaa tu au kukonda, ndio kule kuimarika au kudorora basi, lakini hakuna tena kinachozidi katika Uislamu, ndio yale yale yote yaliyomo. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha kwenu dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu ya Uislamu. Uislamu ni neema. Mwenyezi Mungu kutuletea Uislamu ni neema. Angetuachia kila mtu atumie akili yake, tusingekuwa na umoja wa kiwango hichi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katuumba, katupa akili, anatujua kwamba wanadamu kwanza tunapenda kutofautiana. Hatupendi kukubaliana juu ya kila jambo. Na tukiachiwa tutatofautiana katika mambo mengi kweli kweli. Wewe tazama hizi demokrasia tu zinavyosumbua. Ukiruhusu hasa katika mabara ya Asia na Afrika, haya demokrasi zinavyosumbua. Kila mtu ana mawazo na mawazo yake. Waweza kufika mahala ukakuta watu 50 katika nchi yenu, kila mmoja anataka urais. Wewe unafikiri ni uzima huo? Kwa watu 50 kila mmoja anataka urais na anaamini ataupata. Huo ni uzima kwa kweli? Kwa nafasi moja tu ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo mwanadamu akiachiliwa atatofautiana sana. Mwenyezi Mungu kaleta neema kusema hapana, haya mengine nakwambieni mimi, ishini hivi, fanyeni hivi kwa utaratibu huu. Kwa hivyo wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza juu yenu neema yangu. Waraditu lakumul islama, na nimeridhia kwenu Uislamu dina, ndio uwe dini. Nimeipa ridhaa hii dini ya Kiislamu. Neema ishatimia, sasa nairidhia dini ya Kiislamu iwe ndio dini yenu nyinyi. Kaipa ridhaa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mtu akifata dini ya Kiislamu kisawasawa kapata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna mjadala mkubwa, kwani radhiallahu anhum iwe kwa masahaba tu? Huwezi kusema kwa mtu mwingine. Wanavyuoni tu wa Kiislamu wameifunga wengi wao kwa masahaba ili kujenga utofauti baina yetu na baina yao, lakini kimsingi si kosa, kwa sababu kwenye lam yakuni kule mwisho kasema radhiallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashiya rabba, na ni watu watakaoingia peponi wale, lakini ile ridhaa itakuwa ina uhakika wakati wa kuingia peponi, haiwi na uhakika hapa duniani. Sasa kumwambia mtu radhiallahu anhu, maanake kama vile ushakuwa na uhakika kuwa ataingia peponi, na hilo ni jambo gumu kwa jamii zetu kuiamua. Angalau kwa masahaba, kwa sababu ya historia walioiweka, uamuzi huo unaelekea zaidi, lakini kwa wengine taabu sana. Kwa Mwenyezi Mungu asema waradhitu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni nini?
Ni dini. Sasa baada ya huo mwongozo zinakuja hali zisizokuwa za kawaida, zinaitwa exceptions. Isipokuwa, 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 kama itatokea hivi, kama itatokea hivi, kama itatokea vile. Anasema famanidhurra, basi atakayesongwa, ndo Kiswahili cha zamani hicho, lakini atakayedhurika au atakayepata dharura kwamba kama hakufanya hilo atapata madhara kwenye mwili wake. Yani sasa anataka kuokoa madhara, ndo kasongwa, kalazimika, kadharurika. Famanidhurra, atakayedharurika au atakayedhurika ikiwa hakufanya jambo hili, kasongwa, katingwa, kazidiwa, lazima okoe maisha. Fi makhmasatin, katika njaa kali, yani ukame. Makhmasa ni njaa kali au ukame ambao hauvumiliki, kama alivyosema Mtume sallam kwenye ile hadithi akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, laitani mngemtegemea Mwenyezi Mungu inapopasa kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyowapa riziki ndege. Taghdu khimasa, wanaondoka watupu matumboni, wataruhu bitana, na wanarudi wamejaa tele matumboni mwao wameshiba. Taghdu, wanaondoka asubuhi, khimasa ndo makhmasa, matumbo matupu yamepelea mepesi kama mifuko ya rambo au kama bofu ambalo halijapulizwa. Wayaudu bitana, na wanarudi vitumbo ndi. Yani riziki ingekuwa rahisi sana kuipata kama watu wote kwa ujumla wao wangemweka mbele Mwenyezi Mungu. Na hiyo maana yake kubwa kwa kweli, inataka kuchambuliwa sana kwa sababu inagusa nyanja za kiuchumi. Lakini leo si maudhui yangu. Maudhui yangu hapa fi makhmasati, katika njaa kali, hana mtu chakula, kama hajala nguruwe atakufa, kama hajala huyo mnyama kibudu aliyegongwa, aliyepigwa kitu kizito, aliyeanguka atakufa. Kwa hivyo atayaokoa maisha yake. Famani turra, basi atakayelazimika, fi makhmasatin, katika njaa kali, halafu ghaira mutajanifin liithmin, lakini si mwenye kuvutia dhambi. Anavutia dhambi, maana akasema ehe, nilikuwa na hamu naye siku nyingi nguruwe, nishapata nafasi leo. Asiwe anavutia upande wa nini? Wa dhambi. Kila siku tunaambia haramu haramu, mmempata sasa barabara na mtaka wa rosti. Huyo atakuwa mutajani na anapendelea, anavutia upande wa nini? Wa dhambi. Iwe lengo lake ni kuyaokoa yale maisha. Ehe, tuliambiwa kibudu hakiliwi, leo nishakipata nakipiga vizuri, kitokoswe hasa hichi kwa manyanya na mapilipili na nini, eh? Isiwe anavutia upande wa dhambi kama vile anaikomoa sheria, au anakwenda kutumia kwa kiwango kweli cha kuokoa maisha, si mwenye kuvutia upande wa dhambi. Basi fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kayafupisha Mwenyezi Mungu maneno, kama havutii upande wa dhambi akala kitu hicho, basi atasamehewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha mwenye huruma. Lakini hakutena hakurefusha maneno, akasema fa inna Allaha ghafurur rahim, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma, ikiwa mtu atakula kwa madhumuni hayo, si kwa kuvutia upande wa dhambi. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio wakati mwingine Qur'ani inapita shortcut katika maneno mafupi, na ndio wafasiri wanatia into brackets ndani ya mabano au wanatia maelezo chini. Basi mtu huyo akala bila kuvutia upande wa dhambi kwa sababu ya njaa kali na kwa nia kuokoa maisha yake, Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa hiyo wanajaza maneno katikati kwenye kutoa tafsiri.
Tumeelewana vizuri hapo eh? Baada ya hiyo tunashuka aya inayofuata. Nimekuambieni sura hizi aya zake sasa ni ndefu ndefu ndefu. Yasalunaka, wanakuuliza wewe Muhammadi, madha uhilla lahum, kipi kilichohalalishwa kwao? Masahaba walikuwa na tahadhari sana wasende wakala vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kawaharamishia, wala wasende wakafanya vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu haviridhii. Kwa hivyo walikuwa wanataka kujua kipi halali kwetu, kipi haramu kwetu, kwa sababu kabla ya kuwa Waislamu walikuwa hawana miko, wanajilia tu, mjusi, tandu, peleka tu. Na sehemu kubwa ya vitu haramu kula iko kwenye viumbe hawa wenye damu damu kuliko kwenye miti. Kwenye miti kuna orodha ndogo sana ya vitu vya haramu, na kwenye nafaka kuna orodha ndogo sana, lakini kwenye hivi vinyama vinyama hivi ndio orodha kubwa ya vitu haramu vya kula vinapatikana. Na vitu vinavyotengenezwa kwa michanganyiko ndio unaipata orodha ya haramu zaidi. Lakini vitu vilikuwa simple vyote, kama mtu anaamua kula bakuli zima la pilipili, nani atamwambia haramu? Itakuwa ni swala la yeye mwenyewe, anaweza kukaa kala bakuli moja la pilipili. Mimi mkuta mwindi mmoja Dodoma anazikaanga pilipili, sio anazitia vitu zile, anazikaanga, anakata ule ukali wake. Basi kikuletea chakula anakuletea mbili hapo. Sasa wewe ushazoea pilipili zetu, unaogopa, unaikata kidogo unasugulia hivi. Ah, mbona haiwashi? Akamwambia kula tu. Kumbe unakamata unatafuna sasa hivi yote, kinabakisha kile kikonyo tu, unatema. Kaipunguza makali kabisa, kuna vitu kaitia hata sijui vitu gani. Niliwahi kumuuliza umetia nini umu, akasema usitaki kujua siri yangu. Nilizipiga 10 siku moja wala sijaletea tabu. Lakini anazikaanga na vitu fulani, ile inatoka kabisa kule kuwasha kwake. Lakini kwenye miti miti huku, kwa mfano ukakaa unakula majani ya mwembe kwa chumvi. Unakaa tu unatafuna. Kuna mtu anakuambia haramu, anakuambia wewe tumbo lako linaweza, lakini usije ukajitia. Lakini siku moja tulikwenda Muheza, tukapewa, kila mtu akapewa kipakacha cha machungwa. Kuna machungwa kama 20 kidogo. Mimi na mwenzangu tukayapiga yote. Mwisho tukafanya ganzi, kumbe yale machungwa kila sana kufanya ganzi ya meno. Uhilla lakum at-tayyibat. Kimsingi vimehalalishwa kwenu vitu vizuri vizuri. Vitu vizuri si haramu kula. Vitu vibaya ndo haramu kula. Sasa vizuri vinaamuliwa na nini? Vinaamuliwa na mwili wenyewe unafaidika. Ikiwa vinaleta faida kwenye mwili na wakati wa kuviingiza mwenyewe unapata raha, hivyo ni vitu vizuri. Lakini kama havileti faida kwenye mwili na wakati wa kuviingiza kwenye mdomo unapata shida, hivyo si vizuri. Kwa hivyo msingi wa uhalali, ukiondoa vile viteweo, vilobakia vyote ni vile vitu vyenye faida katika mwili wako na ni vizuri kwako, hivyo peleka. Ukiviona si vizuri, usisahau umekaa unakula ndizi na maganda yake na mkungu wake. Yale maganda ya ndizi na ule mkungu ni mzuri kwako? Una faida yote kwako? Hauna. Kwa hivyo usile. Wewe unataka ule nazi na kifuu, kifuu unaweza kala, si utajiumiza? Kwa hivyo kinachokuwa kinaleta faida kwenye mwili kinapita, hicho ni kizuri. Kisicholeta faida kwenye mwili hicho si kizuri. Huo ndo msingi wa kwanza. Uhillakum tayyibatu, kwa vizuri vizuri vyote imehalalishwa kula. Wama allamtum min aljawarihi, mlichofundisha na mlichofundisha katika wanyama wakali. Mmefundisha wanyama wakali wakakamate. Ndio sasa tutakuja katika sheria za kuwinda. Na mnyama mkali mwenye kujeruhi ni nani? Wa karibu sana sisi tuna mbwa.
Lakini hata chui anafugwa katika maeneo mengine, hata simba anafugwa katika maeneo mengine, na anatumwa kwenda kukamata mnyama na analeta. Si hatuwezi, sisi tunaweza kufuga mbwa tu. Fisi hakubali amri, ngawa hakubali amri. Huwezi kumfuga ngawa ukamtuma akuletee kitu hata siku moja, hafundishiki. Fisi hafundishiki. Mbwa ndo wa kwanza kufundishika. Halafu na simba na chui wanafundishika, ndio maana wanachezwa sarakasi. Katika michezo sarakasi, chui anachezwa, mbwa, simba anachezwa, wanafundishika. Na kipanga anafundishika, anaweza kwenda kukamata sungura, akakamata na ndege akaleta. Mwewe hafundishiki. Qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih, na mliowafundisha katika wanyama wenye kujeruhi. Kwa hivyo mbwa ndo anachukuliwa namba ya kwanza, kwa sababu ndo anayefundishika kuliko mnyama mwingine yote. Mbwa anafika mahala mpaka anaamkia, anajua kusalimia. Paka anasalimia, lakini paka anasalimia kwa matumaini ya moja kwa moja. Salamu ya paka ni kunyanyua mkia. Akiona unakuja na kahisi kuna kitu kizuri kinakuja sasa hivi, anaanza kunyanyua mkia na kuuchezesha juu. Hey, bwana mkubwa, nitizame na mimi. Vipi, mambo safi humo ndani ya mkoba? Lakini mbwa anaweza kusalimia hivyo hata kama huna kitu. Yeye anakushangilia tu, baba umerudi, tutapona wanao, najua wakati wote utatufikiria. Anaunyanyua mkia juu, pa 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 pa. Kwa hivyo mbwa anaweza akamsoma bwana wake, na bwana anaweza vile vile akamsoma mbwa. Na ndio maana mbwa unaweza kufuatana naye njiani na asikupotee. Ukienda naye kilomita kadhaa, hata porini wapi, wawindaji wafuga mbwa unawaona anatembea pa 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 na mbwa tele wanamfuata masafa marefu sana. Lakini paka ukitoka naye hapa na Kiembeni atakupotea. Hawezi kukufuata masafa marefu. Atakiona kitu atashangaa, ataingia kwenye kitu kile, humuoni tena. Lakini mbwa hapa na Kiembeni mtakwenda na zaidi ya hapo mpaka mjini mzee mkafika, anakufuata tu. Sababu mbwa anamjua bwana na anamzoea zaidi. Kuna methali ya Kiarabu inasema, ahsant rabbil kalb ant rabbil hirra, il kalb ya'lafu ar-rabb wal hirra ta'lafu al-bayt. Ni bora kufuga mbwa kuliko kufuga paka, kwa sababu mbwa anamzoea bwana, lakini paka anazoea nyumba. Ukihama kwenye nyumba, paka wako hahami. Ufanye kazi kubwa kweli kuondoka naye, kwa sababu paka akishajenga mazingira, picha ya mazingira yale alionayo, ndo pale anaamini kuwa ni kwao, hatoki. Lakini mbwa akiwa hakuoni atakutafuta, unakohamia atakuja. Kwa hivyo mbwa anamfuata bwana, lakini paka anafuata eneo, hafati bwana. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo wa kwanza kabisa ni mbwa, lakini watu wameendelea mpaka chui wanamfuga na mpaka simba wanamfuga, na katika ndege wanamfuga kipanga na anatumwa. Lakini mwewe hafugiki, mshenzi, huwezi kumfuga ukamtuma. Hata hizi baadhi ya nchi za Kiarabu kuna wale viongozi wao wakionekana kwenye picha au kwenye stempu, unamwona kuna kipanga hapa yuko kwenye bega, yuko sakar pale kwenye bega lake, na ni alama. Kwa hivyo nao wako ndege wanaofanya kazi, na wale vipanga wanakwenda wanawinda mpaka sungura. Mimi nimeiona filamu moja ilishangaa kwa kweli, anatumwa kufukuza sungura, anamfukuza sungura afu anamkamata hapa, ananyanyuka naye, alafu kule kumetengenezwa kama susu fulani hivi la waya, juu kuko wazi, akifika anamdondosha pale pwa, anakwenda kutafuta mwingine, na yule hawezi kuparamia akatoka. Na bwana akija anawakuta tele wamejazwa mle, anawinda sungura Sungura pori. Hawa ndio aljawarih. Tumefahamiana eh? Waweza kuwa wanyama, waweza kuwa ndege. Mukallibina, mnawakoleza au mnawatomeza, na wengine nasema mnawatobwesha. Mkongo wenyewe mnasema kutomeza, kutobwesha, kutomeza eh? Mnawatomeza ile su yani mnampa amri ya kwenda kukamata, ndo kutomeza kule. Mnawatomeza hawa mbwa na hawa wanyama wende wakakamate, mnawapa amri ya kwenda kukamata. Na yule mbwa anafundishwa amri ya kukamata ni tofauti na amri ya kula. Na wengine anakamata mpaka unakwenda unamkuta, kama yule ana nguvu hawezi kuja naye, anamdhibiti pale, anamkamata, anamdhibiti vizuri, hafurukuti. Sasa wewe unakwenda unamkuta mnyama pale, kamkamata, kamdhibiti tu kama vile askari anapomkamata mhalifu. Halafu wewe ndio unawahi kwenda kumchinja pale, unampiga mnyama yule risasi au mkuki au chochote kile, au kama kumchinja unamchinja. Halafu ukitaka ndo unamkatia kipande cha nyama, unamzawadia yule mbwa, hali mpaka ufike. Hata akimtia meno hamli, anamdhibiti tu. Na sheria zake zimetajwa sana katika vitabu vya fiqh kwa maelezo marefu sana, lakini mnawatomeza. Tuallimuhunna, mnawafundisha hao mbwa hao wanyama wakali, mimma allamakumullahu, kutokana na vile alivyokufundisheni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima awe anafundishwa, sio anafanya tu kwa mapenzi yake. Tuallimunahunna, mnawafundisha hao wanyama, mimma, kutokana na vile ambavyo allamakumullahu, kwa kufundisheni Mwenyezi Mungu, vya kukamata, vya kudhibiti, vya kuzuia. Kwa hivyo masharti yake mawili, la kwanza awe anatomezeka, yaani anasubiri amri, hata akiona yeye hachomoki mpaka aambiwe. Ikiwa kachomoka mwenyewe bila kuambiwa, manake huyo haendi kukukamatia wewe. Umenifahamu? Labda wewe umemtomeza kwa ujumla kwamba umemtia tu porini, so basi tena chochote anachokiona nakamata, ile amri ulishampa tangu mwanzo. Lakini kwa ulikuwa naye kwenye gari akamwona sungura, akamwona paa, karuka tukachomoka, hujamtomeza, ili tatizo. Lazima awe haendi mpaka atakapotumwa, na akiambiwa acha au kwa namna yote akiambiwa basi aache, anakatazika, anaamrika na anakatazika. Huyo ndo anaofaa kuwinda. Tualimunahunna, mnawafundisha mimma alamakumullahu, alichokufundisheni Mwenyezi Mungu. Basi ikishakuwa hivyo ndio fakulu, kuleni, mimma, katika vile ambavyo amsakna alaikum, wamevikamata kwa ajili yenu. Na maneno yako wazi, kuleni katika vile ambavyo wamevikamata kwa ajili yenu, sio wamevikamata kwa ajili yao. Ukikuta kakikamata alafu kaanza kukila, usikile hicho akukamata kwa ajili yako, kakamata kwa ajili yake. Kila alichokamata kwa ajili yako anakusubiri ufike. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndo yale ya hawa wake zetu wakati mwingine. Pengine shekhe umeletewa nyumbani halua hivi, katlesi, sambusa zimefungwa vizuri, kwamba mzigo wa shekhe wewe hujafika, kishafungua, kishatoa sambusa mbili, katlesi mbili, kishakata halua, ameanza kula. Huyo akapokea mzigo wako, akapokea mzigo wake. Adabu za wazee wa zamani zilikuwa hazitaki hivi. Umeletwa mzigo mpaka uje mwenyewe, labda awe na wasiwasi kwamba labda umesafiri au umempigia simu utachelewa, akaona kitaharibika. Ndio sababu basi mimi nilifunua kwa kuona kitaharibika, nikaona bora ni wapi tule na watoto tukuwekee hiki au tufanye hivi, tufanye hivi. Anakuwa na hoja. Lakini siku hizi anaweza akakichapa chote akamaliza. Sababu kwa kutana mtu njiani kama vipi mzigo wako uliupata? Unamuuliza mzigo gani? Si nilileta nyumbani kule mzigo. Ah, sijawauliza kwani hoja kuambia? Hii, nyie mnaishi vipi?
Ukituambia mke wangu uletwa mzigo fulani, ngoja nikumbuke. Nakumbuka juzi, lakini sisi tulikuwa tuna njaa tukaula. Ndio basi simnambie, mimi napata aibu huku mitaani, naulizwa umekuja haujaja mzigo, mnakula tu hamnambii. Basi hata kunambia mmeshindwa kula, haya mshakula, nambieni. Dunia ya leo ndo tunapokwenda nayo. Bwana mkubwa kacheka kule. Ndo watu wanapotupelekesha siku hizi duniani. Zamani ilikuwa hatukuwa namna hiyo bwana. Mambo yanakwenda taratibu, inapelekwa bahasha kwa mama watoto, hafungui wala hajui mna kesi gani. Siku hizi subutu, wewe peleka gunia atalifumua. Achilia mbali hiyo bahasha, gunia litafumuliwa vimemuna vyote. Kitizamo kimoja kimoja. Iki nini, iki nini, iki nini. Ndio dunia tunakwenda. Sasa yule naye akishakamata akaanza kula, unamwachia. Akamata anakusubiri wewe, hichi ndio chako. Sasa wewe utaamua umpe kitu gani katika hayo. Na wakati mwingine watu wanamwandalia kitu kingine kabisa apewe katika kile, ili asijenge mazoea ya kula kwenye kile alichokikamata. Wenyewe wafugaji na wawindaji wana taaluma zao na uzoefu wao. Wadhkuru smallahi alayhi, na kitajieni jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Wakati gani unasema bismillah? Ndio kutajia jina la Mwenyezi Mungu pale utakapokwenda kukichinja umekikuta, au pale unapomwambia mbwa su, unapomtomeza bismillah. Bismillah inapigwa wapi? Inapigwa pale unapomtuma au pale unapokwenda kukichukua kile kitu. Kama ikiwa akakidhibiti, akakichinja, akakikata koo hapa, unakikuta kisha kufa, hiyo bismillah yako unaipiga baada ya kukikuta kisha kikata koo. Au upige wakati unapomtuma, au itategemea upige wakati unamtuma, na ukenda kule ukimkuta mzima unawahi kumchinja, unampiga risasi, unapiga bismillah nyingine ya pili. Ile ya kumtomeza inatosha bismillah ile ya kumtomeza, kwa sababu hizi sheria za uwindaji zimetofautishwa na sheria za huyu mnyama tunayemfuga tukamchinja, kwa sababu huyu tunampata kwa kumkamata. Yule kumpata kwake waweza kumpata tayari kesha kuwa amechinjwa au ameshauliwa. Kwani ukitumia risasi utakwenda kumkuta yule yuko hai? Kama nyati unampiga risasi unafikiri utamsogelea akiwa hai? Si utamsubiri afe ndo uende? Sasa kama unamsubiri afe ndo uende, bismillah unaipiga saa ngapi? Wakati unamtumia risasi. Kwa bismillah ni wakati wa kutomeza na wakati wa kufyatua risasi, wa kutuma silaha, pale ndo bismillah inapotakiwa. Wadhkuru smallahi alayhi, natajieni jina Mwenyezi Mungu juu yake. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu katika mambo haya. Msije kuwa taratibu mnazikwepa kwepa, lakini zile nyama mnaziona minofu hamwezi kuziachia. Utajihukumu mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Inna Allaha sari'ul hisabi, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu mambo. Wenyewe mnaweza kuyaona mazito, lakini kwake ni mepesi, atahesabu haraka haraka na atakuonesheni kila mahala mlipokuwa mmefanya makosa katika mambo haya. Tufike hapa kwa leo insha Allah taala. Tukianza hii nyingine ya tano, si mchezo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.